Sauti ndogo sana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukianza na nafsi yangu. Fa ya ibadullah, enyi waja wa Allah, innana nashkuru Allah azza wa jalla, kwa hakika sisi tunamshukuru Allah mtukufu ala ma an'ama bihi alaina min itimami siyam, kutokana na namna ambavyo ametuneemesha sisi kwa kuikamilisha siyam Ramadhani ambayo ni somo ya mwezi wa Ramadhani, wa qiyamihi, si somo tu, pamoja na kisimamo au visimamo tulivyokuwa tukifanya. Wa nas'alu lahu ta'ala, na tunamuomba yeye Allah mtukufu, alladhi wafaqana lidhalika, ambaye ametuafikisha katika jambo hilo la kukamilisha mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, ayuwafiqana alqubula, atuafikishe na atukubalie katika hizo somo zetu na hivyo visimamo vyetu pamoja na ibada nyingine tulizokuwa tukizifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ahibati fillah, laqad kunna nartaqibu majia shahr Ramadhan, SIKUZOTE tulikuwa tukisubiri kwa hamu ujio wa mwezi wa Ramadhani. Naqulu, tukisema mara kwa mara, baqi alaina shahrun, umebaki kwetu sisi mwezi mmoja ndio Ramadhani ifike, au shahran, wakati mwingine tukisema imebakia miezi miwili bwana, au thalatha, au miezi mitatu kama hivyo. Fajaa shahru, huo mwezi ukaja, mwezi wa Ramadhani. Khalafnahu, Waraa dhuhurina, na ukapita tukauacha nyuma ya migongo yetu. Wa hakadha kullu mustaqbil lilmar'i yartaqibu jaa thumma yamurru bihi, hivyo hivyo mtu anapokuwa anachokisubiri, anakisubiri halafu kinakuja na kinapita. Wayakhlufuhu waraahu, na anakiacha nyuma yake, ila an yantahi bihi alajal, mpaka mtu huyo afe. Anakuwa katika hali hiyo ya kusubiri vitu na kupita. Walaita shi'ri madha yakunu alayhi almaut. Sasa kusubiri huku na kungoja huku ingekuwa ni bora zaidi mtu ajaribu kusubiri namna gani yatakuwa wakati wa kufa, mauti yatakapokuja yatakuwa katika hali gani. Innal insana yambaghi lahu ayahtamma, mwanadamu yamfaa, yatakikana kwake atilio muhimu sana, lima yakunu alaihi mautuhu, hali atakayokuwa nayo wakati wa kufa kwake. La mata yakunu mautuhu wa aina yakunu mautuhu, asitilie umuhimu mauti yatakuja lini na atafia wapi. Hakuna umuhimu wa kufikiria sijui mimi nitakufa wapi, sijui nitakufa lini. Kinachotakiwa mtu afikirie ni mauti yakimjia atakuwa katika hali gani. Fahuna thalathatu ashiyaa, anasema hapa kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo mtu anafikiria kila wakati, aina yakunu almaut, atafia wapi? Mtu anafikiria sijui nitafia wapi, pale nitakapokufa sijui nitakuwa na nani, sijui watoto wangu nitawaachaje. Anafikiria atakufa wapi, yeye fi ayi hali au fi ayi baladi wa fi ayi makani, atafia mji gani na sehemu gani. Huwa mtu anafikiria hivyo. Jambo la pili anafikiria mata yakunu almaut, hivi mimi nitakufa lini? Kila anapofikiria hilo huona labda amebakiza miaka kadhaa, kujipa matumaini, bado labda miaka 5, labda miaka kadhaa, bali hujiwekea muda mrefu sana wa kufa ili ajisahaulishe jambo hilo. Halafu jambo la tatu, ala ayi hali yakunu almaut, wa hadha huwa almuhimu. Jambo lingine analofikiria mwanadamu, atakuwa katika hali gani wakati ule atakapokufa, mauti yatamjia akiwa katika hali gani? Na hili ndio muhimu sana mtu kulifikiria. Lianna zaman mahma tala fa innahu qasir, kwa sababu muda utakaojiwekea wewe, hata kama ujipangie kwamba labda baada ya miaka 10, kwa hakika muda huo ni mfupi. Idha kana nihayatu au nihayatuhu almaut, hata kama utajiwekea miaka 100, lakini mwisho wa miaka hiyo ni mauti, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza juu ya Mayahudi na Manasara, yawaddu ahaduhum law yu'ammara alfa sana, anatamani mmoja katika hao lau wangeishi miaka 1000. Akasema Allah, hata kama ataishi miaka 1000, wama huwa bimazhihihi, hawezi kuiepuka hiyo adhabu. Maana wao wanaogopa adhabu mpaka mtu anajisahaulisha, anaona labda bado ana miaka 100 hapa duniani, kwa ajili tu ya kuogopa kukutana na Allah kutokana na kwamba kuna adhabu. Wa innal makana la yubali al-insan fi ayi makani mat, yani sehemu gani utakufa hili halikusaidii chochote, na kwamba lini utakufa halikusaidii chochote. Walakin almuhimu ala ayi hali yamut, jambo lililo muhimu ni mtu aangalie au afikirie atakufa katika hali gani.
Nasalullaha an yaj'ala maitatana wa iyyakum ala alhali allati turdhihi anna. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kifo chetu kiwe katika au kitukute katika hali ambayo anaridhia tuwe katika hali hiyo. Na pia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala akhira kalamina min ad-dunya la ilaha illa Allah ikhlasan lillahi wa muhabbatihi wa ta'dhiman. Atujalie neno letu la mwisho wakati tukifa liwe ni la ilaha illa Allah, tukilitamka kwa ikhlasi na kwa mapenzi na kwa taadhim. Hili ndio la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi ndugu Waislamu, laqad halla bina shahru Ramadhan shahrun karim, mwezi wa Ramadhani umetujia sisi, ni mwezi mtukufu ambao kila mmoja ameukaribisha. Halafu ulipotujia tumejitahidi masha Allah, tulivyojitahidi katika kufanya ibada miongoni mwa amali nyingi kama ambavyo tumeshuhudia. Thumma farakna, kisha huo mwezi wa Ramadhani tumeachana nao sasa hivi, tumeachana nao sarian, tena umeondoka kwa haraka zaidi. Shahidan lana au alaina, kuondoka kwake kuna mambo mawili juu yetu. Ima umetushuhudia kwamba sisi hatukufanya chochote, kwa maana utatutolea ushahidi mbele ya Allah kwamba niliwafikia lakini hawakunishughulikia, au utatoa ushahidi wa kututetea sisi, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ataifanya saumu yetu iwe ni hoja juu yetu au hoja yetu, hujjatun alaina au lana, iwe ni hoja juu yetu ya kutuangamiza, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema katika hadithi kwamba awe mbali na rehema za Allah mtu ambaye mwezi wa Ramadhani umemfikia mpaka ukapita hakusamehewa madhambi yake, haikuwa sababu kwake kuingia peponi. Kwa hiyo itakuwa ima ni hoja juu yetu au ni hoja yetu ya kututetea. Kwa sababu gani? Asaumu junna, saumu ni kinga, wiqayatu minan nar, ni kinga kutokana na moto. Sasa yaweza kuwa ni sababu ya sisi kuepuka moto au ni sababu ya sisi kuangamia, kama ambavyo tutaona hapa. Inna minan nas, kwa hakika miongoni mwa watu, man farihu bifiraqihi, kuna ambao wamefurahia sana kwa kuondoka kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, liannahum takhallasu minhu, kwa sababu wameepukana nao. Kwa sababu gani? Takhallasu minasiyam wal ibada, takhallasu minasiyam wal ibada, walikuwa wakiona uzito sana kufunga, mpaka wanatoa visababu vya aina mbalimbali, mimi mgonjwa, mimi nina hili. Kwa hiyo wamefurahia kwa mwezi ule kuondoka, kiasi kwamba yeye alikuwa anasikia uzito kila wakati watu wanakwenda msikitini, halafu yeye anasikia uzito kubaki, inabidi ajikokote ajipeleke akaswali pamoja na watu wengine. Kwa hiyo takhallasu min asiyami wal ibada allati kanat thaqilatu alaihim, wameondokana na kule kufunga pamoja na kufanya ibada mbalimbali ambazo zilikuwa ni uzito kwao, walikuwa wakijisikia uzito. Hilo kundi la kwanza. Wa inna minan nas, na miongoni mwa watu, man fariha bitimamihi au bitamamihi liannahum takhallasu bihi min adh-dhunubi wal athami bima qamu bihi fihi min al-a'mali as-saliha allati istahaqqu biha wa'ada Allahi bil maghfira. Kuna kundi ambalo la furahia kutokana na kwamba limetimiza. Limetimiza nini?
Limetimiza zile ibada ambazo ni sababu ya wao kusamehewa madhambi yao na kufutiwa makosa yao. Bima qamu bihi fihi min al-a'mal, kwa sababu kwa hakika walijipinda wakasimama kufunga kisawasawa kwa mapenzi na kufanya ibada zenye kustahiki ibada hizo, wao kufutiwa madhambi. Hili ni kundi ambalo linafurahi pamoja na kwamba mwezi wa Ramadhani umeondoka, lakini wao wana furaha ya kwamba umeondoka, lakini tumejitahidi, tumefanya yale ambayo ni sababu ya sisi kufutiwa madhambi. Na kila mmoja anajijua kafanya vipi katika mwezi huu, na kutokana na aliyoyafanya ana matumaini gani. Kila mmoja anajua amefanya nini. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua kafanya nini. Kwa hayo aliyoyafanya astahiki kuwa na furaha kwamba mwezi wa Ramadhani umeondoka, nimejitahidi, nimetimiza niliyoyafanya, au ni katika wale ambao walikuwa wakisikia uzito, walikuwa wanatamani mwezi wa Ramadhani uondoke. Kama kala Nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man swama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga Ramadhani hali ya kuwa ni mu'min akitegemea ujira kwa Allah, mtu huyo husamehewa madhambi yake yaliyopita. Sasa kama umesimama kufunga mwezi wa Ramadhani kwa bidii na furaha, hali ya kuwa unataraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atanifutia madhambi yangu yaliyopita, na ukafanya bidii mpaka ukafikia katika lile lengo la saumu, basi wewe ni katika wale ambao wana furaha kwa hakika wamepatwa na ahadi hii. Na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, na ule atakayesimama visimamo ndani ya mwezi wa Ramadhani pia husamehewa madhambi yake yaliyopita. Ahadi ya pili hiyo. Ahadi ya tatu, waman qama lailatal qadri ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayekuwa amebahatika kisimamo ikampitia siku ya Lailatul Qadri pia husamehewa madhambi yake yaliyopita. Ahadi tatu hizo. Mwenye kufunga imanan wa ihtisaba, akafunga hali ya kuwa ni mu'min na anataraji ujira, na mwenye kusimama visimamo vya mwezi wa Ramadhani vya tarawehe na qiyamu laili pia husamehewa madhambi yake hali ya kuwa ni mu'min lakini na akitaraji ujira, mtu huyo husamehewa madhambi yake yaliyopita. Na pia mwenye kubahatika akawa amesimama visimamo tulivyokuwa tukisimama hapa na ikampitikia Lailatul Qadri, basi atakuwa amesamehewa madhambi yake yaliyopita. Fahadhihi asbabu thalatha adhima limaghfirati dhunubi, hizi ni sababu tatu ambazo ni kubwa, ambazo ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani, alladhi faraqnahu, ambao mwezi huo tumeshaachana nao na tumeuaga. Wa inna alfarha wa inna alfarqa baina alfarhaini adhim, kwa hakika tofauti kati ya hizi furaha mbili ni kubwa mno. Tofauti kati ya hizi furaha mbili ni kubwa mno. Ukubwa wake au tofauti yake ni ipi? Wa inna alamata alfarhi bifiraqihi, alama ya kufurahi kwa kule kuisha kwa mwezi wa Ramadhani, alama ya kufurahia kwa kule kuisha kwa mwezi wa Ramadhani, ayuwaida al-insanu al-maasi ba'dahu, alama ya mtu kufurahi kwamba nafurahi ameondokewa na mwezi wa Ramadhani ni utakapomuona baada ya mwezi wa Ramadhani amerudie katika maasi yaliyokuwa akiyafanya. Huyu jua moja kwa moja kwamba ni mtu aliyefurahia kuisha kwa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ulikuwa unamzuilia na mambo yake. Alama ya mtu aliyefurahi kwa kuisha mwezi wa Ramadhani ni kwamba mtu huyo mubasharatan amerudia katika hali aliyokuwa kabla ya Ramadhani, katika maasi.
Fayatahawanuna bilwajibati, ikawa watu hawa baada ya Ramadhani tu wanapuuza yale mambo ya amri ya lazima. Unaona? Wayatajarraa ala almuharramat, na huwa ni jasiri wa kufanya maasi, mambo yaliyoharamishwa baada ya Ramadhani, ikawa hana mipaka, yani moja kwa moja ameingia katika hali yake aliyokuwa kabla ya Ramadhani. Wa tudhharu atharu dhalika fil mujtama, na ndugu zanguni, ukitaka uyajue haya, athari zake zinadhihiri kwa mujtamaa, kwa watu, kwa maisha ya watu. Kivipi? Fayaqilu almusalluna fil masajid, wanapungua wenye kuswali katika misikiti. Yale makundi yaliyokuwa yakijaa mpaka nafasi hakuna ya misikiti, ghafla yanaondoka. Hawa walikuwa wanakuja kuswali kwa ajili ya nini? Ya aibu pengine, au kwa ajili ya kuficha maovu yao. Sasa huacha mara moja baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, kwamba hii ni alama ya watu hawa kufurahia kwa mwezi wa Ramadhani kuisha, kwa sababu walikuwa wanaona ni adha hata kule kuswali wameacha mara moja, na mambo ya wajibu mengi wameacha na wakaingia katika maasi. Kwa hiyo mambo hayo hudhihiri kwa watu. Fayaqilu almusalluna fil masajidi wayantakisuna naqsan adhiman malhuban, yani kunakuwa na upungufu mkubwa ambao mtu anaweza kabisa kuzingatia kwamba mbona msikiti ulikuwa hautoshi, leo hii tunaswali nusu, hapa kumetokea nini? Kwa hiyo hii ni alama ya mujitamaa au ya watu, kundi la watu ambao walikuwa wanasikia uzito ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwamba wanapata shida kutokana na ibada mbalimbali, kutokana na suyamu zile funga mbalimbali, walikuwa wakipata shida. Waman dhayya salatahu, mtu anayepoteza swala, fahuwa lima siwahu adhya, ama isiyokuwa swala atakuwa ameipoteza kabisa. Yani mwenye kupoteza swala baada ya Ramadhani, basi mambo mengine yatakuwa ni zaidi kuyapoteza. Kwa sababu gani? Lianna salata, kwa sababu swala tanha anil fahshai wal munkar, swala ndiyo yenye kumzuia mtu na mambo machafu na mambo maovu. Itakapokuwa ameiacha, ujue maovu yote yatamkusanyikia, atakuwa nayo. Na ni wangapi ambao wanaacha swala baada ya Ramadhani moja kwa moja? Fabisa alqaum, ubaya ulioje wa watu, alladhina yaarifuna au la yaarifuna Allah illa fi Ramadhani, hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala ila ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa swala waliokuwa wakiswali ndani ya mwezi wa Ramadhani, wanapoiacha mara moja, yale maovu yote huwakusanyikia, ikawa wanafanya mambo machafu na mambo maovu, kwa sababu swala ndio yenye kuzuilia. Sasa wameiacha. Kwa hiyo ni dalili ya kwamba watu hawa walikuwa wakisikia uzito mkubwa sana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lianna almaasi, kwa sababu maasi baada ataati, maasi baada ya taa, mtu anapokuwa anamtii Allah halafu baadaye akaasi, rubbama tahitu biha wa takunu aktharu minha wa a'zam, yani yale maasi yatamzunguka, yatakuwa makubwa zaidi hata kuliko yale ya kwanza. Mtu ambaye ameingia katika twaa baadaye akaacha, akirudi katika maasi anarudi kwa nguvu zaidi. Fala yakunu lilamili siwa at-ta'ab, haiwi kwa yule aliyeyafanya yale matendo mazuri isipokuwa kuchoka tu, kuchoka tu. Qala baadhu as-salafu salih, baadhi ya salafu wamesema thawabu alhasana, thawabu za mambo mazuri, thawabu alhasana, thawabu za matendo mazuri, alhasanatu ba'daha, ni ukimuona mtu anaendelea kufanya mambo mazuri baada ya hayo mazuri ya kwanza. Yaani ili ujue kwamba mtu huyu amepata thawabu na amefaulu katika yale mazuri aliyokuwa akiyafanya, Ni baada ya kuyamaliza yale mazuri aendelee na uzuri, ili upate thawabu za funga yako na kiamu na ibada nyingine ndani ya mwezi wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani huo unaendelea na kushikamana na yale mazuri, kama ambavyo tumesema mtu anayeacha swala baada ya Ramadhani, basi zile thawabu zake za saumu na kila kitu vyote vinapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anayeacha swala ni kafiri. Atariku swala, atariku salati murtadi au kafiru, mwenye kuacha swala ni kafiri. Haya tuishazungumza kwa dalili nyingi. Sasa mtu anapoacha swala baada ya Ramadhani ni kwamba yale yote yaliyokuwa amefanya ndani ya Ramadhani yamekwisha, hayana maana tena wala hayana thawabu. Kwa hiyo wakasema salafu salihi kwamba thawabu, ili mtu apate thawabu za yale mema aliyoyafanya, basi ni aendelee na mema mengine baada ya hayo mema. Faman amila hasana thumma atba'aha bihasan kana dhalika alamati ala qubuli alhasana. Mtu ambaye atafanya mambo mazuri halafu baada ya hayo mazuri akafuatisha na mazuri mengine, hii ni alama ya kukubaliwa hayo aliyoyafanya mwanzo. Kama ambavyo man amila hasana, mtu mwenye kufanya mambo mazuri, thumma atba'aha bisayyi'a, kisha akafuatishia maovu, kana dhalika alamatu ala raddi alhasana wa adami qubuliha. Mtu anayefanya jambo zuri, baada ya hilo jambo zuri akaingia moja kwa moja katika mambo mabaya, ni alama ya kwamba hakukubaliwa hayo maovu, hayo mazuri yake aliyoyafanya, na kwamba yamerudishwa, hayana maana. Kwa hiyo mtu ambaye baada ya Ramadhani atarudi aingie katika maasi, ni dalili ya kwamba hakukubaliwa yale aliyokuwa akiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa saumu ya mwezi wa Ramadhani kama waliofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? Ili ufikie daraja ya uchamungu. Hii ni mazoezi ya uchamungu, tadiribati ni mazoezi ya uchamungu ndani ya mwezi wa Ramadhani ambayo yatamfanya mtu aendelee katika uchamungu wake baada ya Ramadhani. Sasa baada ya Ramadhani moja kwa moja ukakata ule uchamungu, ni kwamba moja kwa moja wewe mazoezi yale hayakukunufaisha. Ile la'allakum tattaquna, ili mfikie daraja ya uchamungu, ni moja kwa moja wewe hukupata sasa ule uchamungu. Mtu ambaye si mchamungu ni nani? Anaitwa nani? Haujafikia sasa daraja ya uchamungu. Alama ya kuonyesha kwamba hujafikia ni ipi? Baada ya ile ibada ya Ramadhani moja kwa moja, yani ukaingia katika maasi tena. Kuna watu Allah awaongoze na atuongoze na sisi, mpaka leo hii tayari washamaliza kabisa yale yote waliokuwa wameyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Siku ya juzi mpaka jana tayari wameshaingia katika maasi, wako katika maasi makubwa, wamerudi katika mambo yale waliokuwa wanayafanya kabla ya nini? Kabla ya Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu, tutahadhari sana, tutahadhari sana. Hizi ni alama mbaya kwa mtu za kuonyesha kwamba mtu hajakubaliwa chochote katika yale mahangaiko yake, bali ni alama ya kuonyesha mtu huyu alikuwa na uzito mkubwa ndani ya mwezi wa Ramadhani wa ile somo na zile ibada, kiasi kwamba baada ya kwisha tu moja kwa moja akarudi katika hali yake aliyokuwa, ambao anaona ndio inampendeza zaidi, si kuendeleza yale yaliyokuwa akiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hii ni alama mbaya sana ambayo haifai kabisa kwa Muislamu kujipamba nayo. Aqulu qawli hadha wabillahi tawfiq.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Hibati fillahi, narudia maneno ya wema waliotangulia. Wanasema kwamba thawabu alhasana, thawabu za mema, alhasanatu ba'daha, ni kuendelea mema na mema baada ya mema hayo. Yaani thawabu za swala na saumu hupatikana baada ya mtu kuendelea na swala baada ya kipindi hicho cha mwezi wa Ramadhani. Lakini itakapokuwa baada ya Ramadhani akakata yale mema aliyokuwa akiyafanya, hapa hawezi kupata thawabu nyingine. Faman amila hasana, mtu atakayefanya mambo mazuri mema, thumma atba'uha bihasanatin, kisha akayafuatishia mema mengine, kana dhalika alamatu ala qubuli alhasanati alula, hii ni alama ya kuonyesha kwamba amekubaliwa yale mema ya kwanza. Kila mmoja azingatie mfano huu. Kama ambavyo man amila hasanatan, mwenye kufanya mema, thumma atba'aha bisayi'atin, kisha akayafuatishia na mambo maovu, kana dhalika alamatun ala raddi alhasana, hii ni alama ya kuonyesha kwamba yale mema aliyofanya hayakukubaliwa, yamerudishwa. Wa adami kubuliha, na kwamba hayakukubaliwa hayo. Qala Allahu azza wa jalla, anasema Allah mtukufu, haya ambayo ni nzito sana kutokana na hali tulizonazo. Anasema fa in tawallau, ikiwa watarudi nyuma. Kurudi nyuma kwenye nini? Wataacha twaa wakarudi nyuma katika maasi baada ya twaa. Fa'alam annama, kwa hali hiyo jua kwamba hakika si vinginevyo, hakuna kinyume cha hivyo. Yuridu Allahu ayusibahum biba'dhi dhunubihim, Allah subhanahu wa ta'ala anataka wajirudishe au wapatikane na baadhi ya madhambi waliokuwa wakifanya nyuma. Ikiwa watu watarudi nyuma baada ya twaa ya mwezi wa Ramadhani, basi moja kwa moja wakaingia katika maasi, ni kwamba wanaunganishiwa maasi yale na yale yaliyopita mwanzo. Kama ambavyo mtu akiendelea na twaa huvutiwa yale yaliyokuwa mwanzo. Man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu anayefunga mwezi wa Ramadhani kwa iman, yani hali ya kuwa ni mu'min na anataraji ujira, husamehewa madhambi yake yaliyopita. Waman qama Ramadhani, na yule aliyesimama pia katika swala qiyamu laili na tarawih ndani ya mwezi wa Ramadhani, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in tawallaw, ikiwa watarudi nyuma sasa baada ya kusamehewa hayo madhambi yaliyopita ndani ya mwezi wa Ramadhani, fa in tawallaw, ikiwa watarudi nyuma katika maasi yao, waache ile twaa, fa'alam, hilo liwe ni sababu ya wewe kujua annama, kwamba kwa hakika si vinginevyo, yuridu Allahu, ametaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu hao, ayusibahum, ili wapatwe watu hao, bibadhi dhunubihim, kutokana na madhambi waliokuwa wameyafanya, kwa baadhi ya madhambi yao waliokuwa wakiyafanya huko nyuma. Haya mambo ya kusikitisha sana, watu wakirudi nyuma baada ya twaa hii ya mwezi wa Ramadhani, yani moja kwa moja ni kwamba watu hao ni watu wa shari, watapatwa na madhambi kama yale yale waliokuwa wakiyafanya huko nyuma kabla ya kusamehewa, si watarudi katika hali ile. Lakini mtu anaendelea katika twaa baada ya Ramadhani, ni kwamba mtu huyu anabaki msafi. Na ndio maana tumeletewa mwezi wa Ramadhani iwe ni funzo letu kwa ajili ya uchamungu, ili uchamungu huo uendelee nao kipindi kingine cha miezi iliyobaki mpaka Ramadhani ikukute.
Hivyo hivyo uwe katika hali hiyo, hatta yaatiyaka alyaqin, mpaka mauti yakufike. Mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anauleta bitakrar mwaka baada ya mwaka, ili uweze kumsafisha mtu. Utakapokuwa umesimama umefunga mwezi wa Ramadhani ukafutiwa madhambi yaliyopita, baada ya Ramadhani, kutokana na ubinadamu, si kurudia katika hali ile, ukawa wewe baadhi ya umetereza, uko katika twaa. Haina maana kwamba mu'min mtu mutamasiku bil ibadati wa taati kwamba hatendi madhambi. Aweza kutereza akafanya madhambi, sio sawa na yule ambaye anasikia uzito mwezi wa Ramadhani atamani tu uishi arudi katika hali yake. Huyu ni tofauti kabisa. Mtu aweza kuingia katika madhambi mu'min. Na haya tulishazungumza tukatoa na aya nyingi ndani ya Qur'ani. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha kutoka kwa Mola wenu. Wa jannatin arduha samawati wal ardh, na pepo ambayo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo wameandaliwa watu gani? Wacha Mungu. Alladhina, wacha Mungu ni watu gani? Yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidhi walafina anin nas. Ni wenye sifa hizi ambao hutoa katika hali wakiwa wanacho kwa wingi, na hata wakipungukiwa bado wanatoa pamoja na mapungufu yao. Ikawa mtu anatoa wakati akiwa tajiri na akiwa maskini, kwa sababu katika hali zote mtu anapata. Ikawa mtu anatoa mambo yake yalipokuwa mazuri, biashara yake ilipokuwa nzuri, hata hali ilipokuwa ngumu, bwana hali ni ngumu siku hizi, bado anatoa. Anatoa katika hali zote. Halafu si hivyo tu, walqadhimina alghaidhi, na wale ambao sifa za waumini, wale ambao ni wanameza hasira zao. Anaudhishwa, analetewa mambo ya kumuudhi kweli, lakini anajikaza, anameza zile hasira zake, hadhihirishi akazichukulia hatua. Walafina anin nas, wakawa watu hao kazi yao wanasamehe watu, wana tabia ya kusamehe tu. Mtu amemkosea anasamehe. Hiyo ni sifa ya muumini. Sifa nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru lidhunubihim, ambao wanapofanya mambo machafu, mambo machafu kama unavyoyajua machafu, halafu wakafanya machafu katika nafsi zao au wakadhulumu nafsi zao. Wanazuoni katika tafsiri wametafsiri kwamba machafu ni kama zinaa na mengine, na kudhulumu nafsi ni shirki, kumshirikisha Allah. Wakayafanya hayo, dhakarullaha, baada ya kuyafanya hao wakamkumbuka Mwenyezi Mungu ghafla, wastaghfaru lidhunubihim, wakamuomba msamaha kwa madhambi yao. Huyo ni muumini huyo. Kwamba muumini anaweza kuteleza akaingia katika maasi, lakini si kwa kuyapanga na kuyawekea muda kama ambavyo watu walifanya kabla ya kuingia Ramadhani, kwamba tunavunja jungu, wanafunga yale maasi, wanaagana nayo kwamba tusubiri kidogo, ibilisi wewe kaa pale, baada ya Ramadhani mara moja tutaendelea na shughuli zetu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kuingia katika madhambi waumini, lakini si katika hali hii ya watu kusikia uzito wa mwezi wa Ramadhani mpaka kutafuta visababu vya kutofunga, mpaka ikawa watu wamefurahi sana baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka. Kwa hiyo sababu ya kuletwa mwezi wa Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili mpate daraja ya uchamungu. Mkishapata daraja au mkishapata uchamungu, mtaendelea nao kipindi cha mwaka mzima. Hivyo hivyo ukawa umesimama, umefunga mwezi wa Ramadhani, umesamehewa madhambi yako yote. Umesimama qiyamu laili na tarawih, umesamehewa madhambi yako yote. Imekupata Lailatul Qadri, ukasamehewa madhambi yako na ukaandikiwa ibada ya miaka 83 na miezi 4 kama tulivyoona katika darasa zetu. Hiyo hali ukabaki nao mwaka mzima, pamoja na kutereza kwako katika madhambi, ukaja mwaka mwingine ukakukuta katika hali hiyo, Mwisho yote utaondoka duniani hali ya kuwa wewe ni mtu msafi. Yale madhambi utakayokuwa umetereza, umeshindwa kufanya istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim, unakuwa tahta mashiatillahi, chini ya maamuzi ya Allah, na Allah huwa ghafuru rahim. Sifa zake ni kwamba rehema yake inashinda ghadhabu zake, rehema yake ina nguvu zaidi kuliko ghadhabu zake, inafunika ghadhabu zake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika hii aya, fa in tawallaw, ikiwa watarudi nyuma, fa'lam, jua kwamba innama yuridu Allah, anachotaka Mwenyezi Mungu kwa watu hao, ayusibahum bibadhi dhunubihim, ni kwamba awarudishe au warudi katika madhambi yao, wapatwe na madhambi yao yaliyokuwa kabla. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zanguni, atadhunnuna anna mausima alkhairi idha intahati wa qad inqadha amalu almu'minin, hivi mnadhani kwamba msimu wa kheri ambao ni wa mwezi wa Ramadhani unapokuwa umekwisha ndio amali za muumini zimekwisha? Ndio amali zimekwisha ambazo za kukuleteni thawabu, kwamba muumini mwezi wa Ramadhani unapokwisha basi anapumzika sasa, haendelei na ibada nyingine. Si hivyo ndugu zanguni, kwamba hii ni dhana ambayo haina msingi wala haijaswihi, sio ya kweli. Inna amala almu'min la yanqadhi, kwa hakika amal za muumini ndugu zanguni haziishi binqidai mawasimi al-amal, kwa kuisha mwezi wa Ramadhani. Inna amala almu'min amalun daim, amali za mu'min ni amali za daima, hatakiwi kuzisimamisha, la yanqadhi, haziishi, atakiwa kuendelea na hali ya utiifu mpaka wakati wa mauti. Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu katika aya ambayo kila wakati tunaisoma, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkafa ila mufe hali ya kuwa ni Waislamu wa kisawasawa. Sio Waislamu wa mwezi wa Ramadhani ukiisha watu wanarudi katika maasi, si hivyo. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila mufe katika hali ya kwamba ni Waislamu wa kisawasawa. Vipi tutakufa tukiwa Waislamu wa kisawasawa? Ni kushikamana na twaa baada ya mwezi wa Ramadhani katika vipindi vyote. Mwezi wa Ramadhani unakuja kutufundisha uchamungu wa kujikaza, kuidhibiti nafsi na yale matamanio yake, unaizuia ili uweze kuendelea kuizuia baada ya Ramadhani na yale matamanio inayotaka ambayo si mazuri. Hivyo hivyo mwezi wa Ramadhani unakuja kutufundisha dhiki ya njaa, tabu ya njaa, ili uhisi kwa wale ambao hali zao ni mbaya, asailu wal mahrum, uhisi kwa wale ambao hali zao ni mbaya, wanapokuja kukuomba ujue kwamba njaa uchungu wake ni upi. Mtu anapokuja akakwambia nina njaa bwana, ninasikia njaa ndugu yangu, sina kitu, na wewe unacho, huyo ni mwenye kuomba. Kuna anaitwa mahrum, asailu wal mahrum, ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, alladhina fi amwalihim haqqun lisailin wal mahrum, ambao katika mali zao kuna haki ya wenye kuomba na wenye kujizuilia kuomba. Kuna watu wallahi hali zao ni mbaya, lakini hawaombi, wanajikaza hivyo hivyo. Muumini wa kweli na mtu ambaye ana uwezo wa kikweli kweli, anamcha Mungu, awe anatambua hali za hao watu. Yule anayekuja akamlilia shida anampa, lakini kuna mtu ambaye hana na haombi, na hujulikana watu hao. Kwa hiyo muumini wa kweli akapata ucha Mungu mwezi wa Ramadhani atatambua haki hizo kwa wale ambao wanaomba na wasioomba. Kwa hiyo ndugu zanguni, inna amala almu'min amalun daim, amali za mtu muumini ni amali za daima, la yanqudhu illa bilmaut, hazikatiki isipokuwa kwa mauti. Na anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, Fa'budu llaha hatta fa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka mauti yakufike. Si mwezi wa Ramadhani tu, ukishaisha basi watu nao maa salama maa almasajid, anamwambia msikiti, bwana, tutaonana mwezi wa Ramadhani ujao, mimi naenda kusubiri huko mpaka ukija tena, kama nipo tutaonana. Hii ni hali ya ajabu sana kwa muumini mwenye kujifahamu. Kwa hiyo ndugu zanguni, fala tamutunna illa wa antum muslimun, mtu afikirie mauti yatamkuta akiwa katika hali gani, sio afikirie mauti yatanikuta nikiwa wapi na yatakuja lini. Hapana, popote utakufa, na hata uishi miaka 1000 mauti yatakuja. Cha kufikiria, je, nitakufa katika hali gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila muwe katika Uislamu wa kisawasawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salah.
الله أكبر الله أكبر وأشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول.